Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dawa ya kupendwa na wanaume. Kwa wewe mwanadada ambaye unahisi una nuksi, yani upendwi na wanaume. Unaweza kukuta wewe ukawa ni pisikali, alafu kuna mdada wa kawaida tu mtaani kwenu anakuburuza yani. Yaani huyu mdada kila akipita wanaume wanachanganyikiwa naye, wanaume hawalali kwa ajili yake. Sasa na mimi leo nakuletea wewe dawa, wewe mdada upendwe na wanaume kila kona ya dunia utakayopita, na mwanaume akikugusa anachanganyikiwa na wewe mazima, na mwanaume akisubutu tu kulala na wewe anakutana na utamu ambaye hajawahi kupata kwa mwanamke yoyote duniani, yaani anakutana na kitu amazing. Ushanielewa eh? Ni dawa gani hizi ambazo mimi ninakuletea hapa? Hapa kuna dawa ambazo unaziona hapa. Kuna dawa inaitwa Mtwaligana hapa. Hii dawa inaitwa Mtwaligana, na kuna dawa hiyo ya kijani kabisa inaitwa DR Salma, na kuna dawa hapo unaiona hiyo kama ya njano inaitwa Ichababila, na kuna dawa kama nyekundu hapo inaitwa Itinginya, na kuna dawa hapo ya inaitwa Mtogo, na vile vile hiyo nyeusi nyeusi ni mzoga ambao uligongwa na treni. Lazima uupate mzoga uliogongwa na treni, alafu unauchoma mpaka unapata usembe wake. Baada ya hapo sasa, unatafuta jogoo mwekundu, jogoo mweupe kama huyu hapa unavyomuona hapa. Kwa wewe mwanamke unahitaji kutengeneza mvuto wa ajabu wa kupendwa na wanaume duniani kote, basi lazima upate jogoo mweupe kama huyu hapa. Katika huyu jogoo sasa kuna kitu gani unakichukua hapo? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami na mimi DR MUSSA, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kwa watu wa pwani, kwa huyu jogoo kwa nyuma hapa, ukimtoa hapa utakutana na kialama cha kopa, alafu kwa juu kunakuwa kama kuna kinyoa kimoja hivi, sisi tunaita kikanga, watu wa pwani. Kile kikanga basi unakichukua cha huyu jogoo mweupe, unakichukua kile kikanga basi unakikata. Ukishakuwa umekikata unakituanga mpaka unapata usembe wa unga, sawa eh? Baada ya hapo, ukishakuwa umepata usembe wa unga, utakata nywele zako za kwenye kichwa kidogo hapa mbele na kwenye kisogo, na vile vile utatoa kucha za mkono wa kulia na wa kushoto, na utatoa kucha za mkono mguu wa kulia na wa kushoto vile vile utazikata, kisha utazisugua kwa pamoja. Na kila aina ya nywele zilizopo katika mwili wako basi utakata kidogo hadi kule Dar es Salaam kwenye vikwapa pia utachukua, basi utachanganya na zile dawa zako na kile kikanga cha kuku, utapata dawa moja. Ukishakuwa umepata dawa moja sasa utajichanjia hapa katika paji lako la uso na huku nyuma ya kisogo, sawa eh? Utachanja katika paja lako la kulia na paja lako la kushoto, basi utakuwa una mvuto wa ajabu kama malaika hivi. Yaani ukipita mtaani watu wanachanganyikiwa, watu hawalali kwa ajili yako wewe, da fulani fulani. Hizo ndio dawa ambazo wanazitumia hata wasanii wakubwa. Unaona wakipita sehemu watu wanachanganyikiwa, anakuwa na mvuto wa ajabu, watu wanasema da, inakuwaje? Yani mtu anapendwa kiasi cha kwamba mpaka hivi, yani watu wanachanganyikiwa. Basi huu ni mvuto wa kupendwa na wanaume. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 2557185893552. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.